Topic ya leo nasema hivi kwamba mpenzi, mchumba au mwanandoa ambaye ametesa maisha yako, amenyanyasa maisha yako, amedhalilisha maisha yako, hajawahi kuthaminisha hata kidogo. Nataka leo msahau kwa namna hizi. Mtu anayekuwa anakutesa na anaendelea kutesa, huwezi ukamfanya akukubali, akuthamini, akuhitaji na huku bado hajakuelewa bado. Sasa kuna mbinu lazima uzitumie kwanza za kumsahau. Ukishamsahau, hapo ndipo ataanza kutambua thamani yako na kuanza kukulilia, kukuhangaikia, kukusumbukia na kujitoa kwa ajili yako. Leo nataka nikufundishe mahesabu ambayo yatabadili historia ya maisha yako. Kitu cha kwanza, jua chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ni nini kati yenu? Ni mambo gani alifanya mpaka yakatengeneza hali ya kukosa furaha na amani kwenye maisha yako? Ukishajua tatizo, ina maana utaweza kujua aha, tatizo labda ulikuwa ni umbea, tatizo labda ilikuwa ni kwamba nilizoeana naye mwanzo nikampa kitu anachohitaji kwenye uchumba, au ni ndani ya ndoa kwamba nilikuwa nataka kumtawala, au simpi amani, simpi furaha, au simpi ulinzi, au simpi usalama. Hayo yote yanakuwaga ni chanzo cha matatizo. Je, ni ndugu jamaa marafiki pia walichangia? Kwa hiyo ukishajua tatizo, ya maana ni mwepesi sana wa kuhakikisha unalitatua lile tatizo. Kitu cha pili, hakikisha unamjua Mungu kwamba ndo msaada pekee wa kuweza kukuondoa kwenye changamoto, sababu maandiko yanasema njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo kumbe, wakati sisi wanadamu tunapokuwa na mizigo mizito hatuwezi kujitua, yafaa tumtafute Mungu. Ndio maana watu wengi tunateseka, hatupati majawabu, hatupati furaha, hatupati amani, hatupati ule upendo tunaohitaji, tunazidi kuteseka juu ya wale watu. Lakini tukijua kwamba yuko Mungu anayetoa furaha kwa wote, ina maana atatusamehe, atatupa furaha. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unamsitishia mawasiliano huyo jamaa, kwa sababu ni mtu ambaye hakuthamini, hakupendi, hakujali, hakuamini na bado anakutesa. Kwa